Asante. Ngoma ya Buyegu tunaomba tutulie. Ngoma ya Buyegu naomba tutulie kwanza.
Wamekwenda
Waheshimiwa viongozi, naomba tuketi. Naomba tuketi.
kutoka pale. Tuna nyumba zetu hizi hapa ambazo ni za mawe, zikionyesha kwamba hapo mwanzo kulikuwa na mababu zetu walikuwa wanaishi kwenye nyumba hizi.
Ndugu wananchi, naomba tuketi. Mheshimiwa Rais anatembelea mabanda.
Na tukitoka hapo juu hapa kuna mavi ya ng'ombe kuashiria ufugaji. Hii hapa ni silaha inayoweza kumlinda na maadui. Hapo mwanzo walivyokuwa wanavamiwa mababu zetu, walikuwa na zana za kuweza kujilinda. Baada ya hapo, kuna nyumba zetu hizi hapa unazoziona mheshimiwa. Hizi ni zamira kwamba ni watu waliokuwa wanaishi na jamii kwa maelekezo na kuelekeza, hatimaye waende na hali nzuri, kama ni magonjwa, kama ni maadui, kama ni mambo mengine yanapisha. Tunaingia tukitoka hapa, kuna zana yetu hii. Hii ni zana yetu ya kinu ambayo inaashiria kwamba ilikuwa inasaga dawa. Dawa ambayo ni hii hapa inaletwa hapa, inatwangwa tayari kabisa kwa kupambana na magonjwa yoyote yaliyokuwa yanamkabili binadamu kabla ya wataalamu wetu. Sasa hii nyumba unayoiona hapa ni nyumba yetu ya asili kabisa ya mila na desturi, ambapo sasa hivi tunaonekana kama ni nyumba ambayo haina thamani, lakini ukiingia humu imejengwa kwa miti ya asili na nyasi zetu za asili ambazo zinapatikana kwa urahisi. Tena ukiingia humu ni mahala ambapo pana hewa safi na mawasiliano mazuri ya mganga akiwa hapa, ina maana anawasiliana na mambo mengine. Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante, tunakushukuru.
Nashukuru sana, asante sana. Asante.
Bado Mheshimiwa Chifu Hangaya anaendelea kuangalia maonyesho, anapita kuona maonyesho Chifu Hangaya ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya hapa. Haya. Haya, asante, asante, tunashukuru. Dakika moja tafadhali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu katika mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, hapo ulipofika katika banda ni banda la waganga wa tiba asili CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, tunafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wetu wa serikali na hasa kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda, Kamanda wa Polisi Mheshimiwa Wilbrod Mtafungwa. Na hapa karibuni Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda tu nipite kwa ufupi, tulipata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 20 mwezi wa 6 2024 akielekeza makundi mbalimbali, taasisi na chama cha waganga CHAWATIATA tukatoa elimu. Sisi tulipokea maelekezo hayo, tumefanya kutoa elimu katika wilaya zote zinazozunguka mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, kwa sababu ya muda wako mfupi, hapa tulikuwa tuna taarifa kidogo, kama itakupendeza basi tutakupa ukaisome Mheshimiwa Rais. Tunakupongeza sana na sisi tunakufahamisha Mheshimiwa Rais, tumekupa zawadi ya ng'ombe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alizungumza jana. Hii ni alama ya kutambua kwamba waganga wa mkoa wa Mwanza, chama cha waganga CHAWATIATA mkoa wa Mwanza, tuko pamoja na wewe, tunatembea na wewe, iwe ni mchana iwe ni usiku. Asante sana.
Nashukuru sana, asanteni sana.
Haya, Chifu Hangaya anatembea huku akiangalia maonesho mbalimbali.
Haya, asante.
Naam. Anapita Wizara ya Maliasili na Utalii.
Aha. Wizara, mnaendeleaje?
Hapa Wizara ya Maliasili na Utalii.
Mnalinda utamaduni wetu, mila na desturi.
Yes, karibu sana Mheshimiwa Rais Chief Hangaya, Wizara ya Maliasili na Utalii, tukishirikiana na wenzetu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tuko
Haya, asante sana. Asante.
Ataongea sana
hapa leo kuendeleza zao moja la utalii linaloitwa utalii wa utamaduni. Mheshimiwa Rais, moja ya juhudi zetu ni kuelimisha umma mafanikio yanayopatikana katika sekta hii, na hasa baada ya wewe mwenyewe binafsi kutufungulia milango na kuonyesha mchango mkubwa wa sekta ya utalii. Mbele yako tuna Miche ya matunda ambayo tunaitoa kwa wananchi kwa ajili ya kutoa elimu ya uhifadhi, lakini nyara mbalimbali zinazotumika katika kuendeleza mila na tamaduni za wananchi wa kanda ya Ziwa. Yote hii ni juhudi za kuendeleza zao la utalii wa utamaduni. Mheshimiwa Rais,
Nashukuru sana.
asante sana, tunakutakia kila la heri katika jambo letu baadaye mwaka huu.
Asante. Kazi iendelee. Asante, asante.
Haya, mali asili na utalii. Naam. Sasa Mheshimiwa Chifu Hangaya amemaliza kutembelea mabanda.